Masela vipi mambo?
Poa.
Masista du vipi mambo? Semen bas vipi mambo? Na wazee vipi mambo? Kina mama vipi mambo?
Kuondoka kwa Albert Mangwea na Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi, kuna kumeathiri kipaji chako?
Sidhani. Wanamuziki sasa hivi engo yao imekuwa ni hiyo tu ya nakupenda nakupenda, zilikuwa nakupenda nyingi, afu hapa katikati kukaa na upepo wa umenikimbia, umeniacha, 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 afu sasa ndo kuna upepo wa sasa vitendo vyenyewe sasa vinaongelewa, ichomeke sijui nini. Majani mimi kwangu sio producer ambaye naweza nikawa producer mkubwa kwa watu wengine, mimi kwangu sio mkubwa kwa sababu
Bana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo bana nakuletea mmoja kati ya manguli kwenye muziki wa hip hop na bongo flava. Nadhani unakumbuka enzi za Vipi Mambo ya mtu mkali kabisa wa misimu yote anaitwa Mchizi Moxie. Nimekuja kupiga naye story nyingi kuhusiana na muziki, lakini maisha pamoja na safari yake ya game. Kana mimi kuweza kufahamu mengi ambayo tumepiga naye story Mchizi Mox, mmoja kati ya wanamuziki wa hip hop ambao ni tunu ya Tanzania. Nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi. Mambo vipi kwanza?
Bwana poa, poa sana, karibu sana mtaani.
Nimeona umepoa Mnyamwezi nini, mwili ule ule nyumba, lakini ukimya umekuwa mwingi sana. Nikasema ngoja niweze kumfikia, niweze kumuuliza mawili matatu. Kwanza watu wanatamani kufahamu nini maana jina la Mox, lina maana gani haswa? Kwa nini uliamua kujiita hivyo?
Okay. Moxie ambayo spelling zake ni MOXIE. Maana kidogo waandishi wengi kwenye magazeti, blog na nini wamekuwa wanakosea sana kuliandika. Lakini MOXIE ikiwa inamaanisha courage, energy and determination. Hili ni neno la Kiingereza kidogo, likimaanisha courage, energy and determination. Kwa Mchizi Moxie ni mchizi mwenye courage, energy na determination.
Na kwa nini uliamua kujiita hivyo?
Nadhani kwa sababu ya ambavyo nilivyo. Unajua watu wanajipa majina kutoka na the way kitu ambacho spirit yake mtu ikoje, umeelewa? Kwa mimi nadhani kutokana na jinsi nilivyo, jinsi ambavyo nimekuwa na uwezo wa kufanya maamuzi magumu, lakini jinsi nilivyokuwa na moyo wa kijasiri, lakini pia ni jinsi ambavyo nilipo, kama ambavyo nimekuwa mchizi wa kila mtu, nimekuwa rafiki wa kila mtu. Kwa hiyo watu wengi wengi walikuwa wakiniita mchizi, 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 kutokana na kuwa rafiki wa kila mtu. Kwa hiyo nikaamua kuongeza na hiyo courage, energy and determination ambayo kifupi chake ni Moxie.
Watu wengi wanadai kwamba Moxie baada ya kifo cha Albert Mangwea akapotea kabisa, mangoma yakawa hayatoki kwa wakati na vitu kama hivyo, lakini ukimya ambao unao, kuna ukweli wowote? Lakini je, kuondoka kwa Albert Mangwea na Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi, kuna kumeathiri kipaji chako?
Sidhani, kwa sababu kipaji changu hakikuwa kinamtegemea Ngwea kwa namna moja ama nyingine. Ni vile tu maisha yanavyokuwa yanakwenda, plan tunavyozidi kuwa wakubwa, plan zinaongezeka, ndoto zinaongezeka, vitu vya kufanya vinaongezeka, kama unavyojua familia, lakini pia tunakuwa na ndoto za kufanya vitu vingine ukiachana na muziki. Na hapo katikati nimekuwa nakimbizana sana na kampuni yangu ya Kivuli cha Moxie ambayo inajihusisha na ukodishaji wa maturubai, matents, nazungumzia stage, viti na vitu kama hivyo kwa ajili ya mikutano, mikusanyiko ya watu, misiba na mikusanyiko ya watu kwa ujumla. Kwa hiyo nilikuwa nimetoa muda mrefu sana kwa ajili ya kukimbizana na kitu kingine, kwa sababu tayari unajua muziki nilikuwa nimeshaupa muda mrefu sana, takribani zaidi ya miaka 20 nilikuwa nimeupa. Kwa hiyo ndani ya miaka mingine iliyofuatia nikaamua nijaribu na kitu kingine pia kwa ajili ya kuwaachia hata watoto urithi na kitu kama hicho, kama sababu ndoto ni kufanya kuwa na family business, umeelewa? So muziki hauwezi kuwa family business. Muziki ni kipaji changu mimi, hauwezi kurithiwa na watoto wangu, maybe itokee, lakini isipokuwa na uwezo wa kufanya muziki basi wawe na kitu kingine cha kufanya ndani ya familia. So nikawa nakimbizana na hiyo Kivuli cha Moxie na ikasababisha kidogo niwe kando kidogo na muziki, lakini nimekuwa nikifanya sana mashows na nini, mwenyewe naita nimekuwa nikila pension zangu.
Ngoma ya Mikasi Ni moja kati ya ngoma kubwa sana ambayo inafanya vizuri mida yote kwenye club zote, na unaposikia hiyo ngoma unasema yes, wana walikaa wakaandika na vitu kama hivyo. Unakumbuka moment gani wakati idea imekuja, wakati mnakwenda kuitengeneza na inatoka hiyo ngoma?
Inaleta moment nyingi za kufurahisha na za kupendeza na ambazo zimekuwa hazisahauliki. Na kama hivyo ambavyo unaona hii tarehe 10 ya mwezi wa 7 tunaenda kufanya kitu kama hicho, tunaenda kufanya kitu kuwakumbusha watu vitu ambavyo hawapendi kuvisahau. Umeelewa? Tukizungumzia Mikasi ni ngoma ambayo iliandikwa, niliipata hii idea nikiwa niko mtungi kidogo. Nikiwa kwenye hali hiyo hiyo ya wimbo ambao tuliuimba, umeelewa? Na ilikuwa asubuhi ya siku moja nikiwa natoka club, enzi zile club Bilcanas, na nikawa nimerudi kwenye geto la mshikaji wangu mmoja anaitwa Tony Akili Mbaya, kwa sababu siku hiyo nyumbani kulikuwa na wageni wageni, kwa hiyo sikurudi nyumbani. Nikawa nimerudi kwenye geto la mshikaji wangu anaitwa Tony Akili Mbaya. Hii ni geto ambayo Albert Mangwair pia alikuwa anaishi humo ndani. Kwa hiyo wakati naingia nakumbuka ni washikaji wamenifungulia hivi, ndio nikaingia na hiyo kulewa tushalewa sasa ilobaki mikasi. Washikaji milupo tutapata wapi? So ngoma ya Mikasi ujue ilianzia hapo, ilianza kuandikwa kuanzia kulewa tushalewa sasa ilobaki mikasi na kwenda huko mbele kote. Kwa hiyo ikawa kama na freestyle hivi. Tony Akili Mbaya akaniambia mbona kama kitu mwanangu nikupe daftari, nikamwambia leti daftari. Kwa hiyo nikaanza kuidraft, nikaandika na jijibu, naandika na jijibu. By the time Ngwea naye akawa ameamka kula fegi zake nini, akanaona anachokifanya pale jinsi ninavyo create, aka yeye mwenyewe kitu kinamvutia. Kwa hiyo ikaenda hivyo, baadaye tukaimaliza ngoma. Nadhani iliandikwa kwa muda mfupi sana, muda mfupi sana, lakini imekuwa na maisha marefu, lakini uandishi wa Mikasi haujachukua hata lisali moja.
Na nimesikia hapo kuhusiana kwamba ulikuwa mtungi, kwa maana ulikuwa unakunywa pombe, na Ngwea naye alikuwa mtungi au ilikuwaje mpaka goma linakuja kuchorwa vizuri na kutoka likiwa kali kiasi hiki?
Sasa cha ajabu ni hiyo ni siku ambayo Ngwea hakuwa mtungi na siku ambayo Ngwea hakuwa ametoka, kwa sababu haikuwa maisha yake. Yaani hiyo siku Ngwea alikuwa amelala na Ngwea sio mtu wa kulala siku za weekend ilikuwa. Lakini hiyo siku Ngwea hakuwa ametoka. Mimi ndo nilikuwa nimetoka nimeenda club, na unajua tulikuwa tunaishi jirani jirani makumbusho. Kwa hiyo yeye hakuwa ametoka, mimi nilikuwa nimetoka na washikaji wengine na kurudi nikawa nimemkuta yeye amelala. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa kwenye hali hiyo na yeye alikuwa sober, very sober. Na nilichokuwa nakifanya alikuwa anakiona na anakisikia na kinamvutia katika hali ile ile ambayo mimi nilikuwa nayo.
Kwako producer Majani ana ukubwa kiasi gani kwenye utengenezaji? Lakini ngoma ya Mikasi inadaiwa kwamba beat ilitengenezwa na Soggy. Kuna ukweli wote?
Majani mimi kwangu sio producer ambaye naweza nikawa producer mkubwa kwa watu wengine. Mimi kwangu sio mkubwa kwa sababu sijawahi kufanya naye chochote ambacho kikawa kikubwa kwangu. Kwa hivyo anaweza akawa na sifa zake za ukubwa kwa jinsi ambavyo amewasogeza watu wengine, na hilo tunaweza tukamsifia kwa hilo kwa sababu amesogeza watu wakubwa pia kwenye nchi hii. Lakini tukizungumzia Mikasi kutengenezwa, ilitengenezwa na Professor Ludigo na Soggy Doggy. Yeah, ilikuwa ni Professor Ludigo na Soggy Doggy. Majani nadhani alikuja kumix tu.
Na kwa nini ngoma nyingi ambazo zilikuwa zinatokea Bongo Records, producer akija kuandikwa anaandikwa Majani, na unakuta ndani ya studio za Bongo Record kulikuwa na maproducer wengi kama hivyo, umemtaja Ludigo, umemtaja Soggy Doggy Anter, walikuwa wapi kwenye majina kwamba hawa ndio wamefanya hivi, mpaka watu wanajua kwamba ile ngoma imetoka Bongo Record na mtengenezaji ni Halfan Majani?
Nadhani ni utaratibu tu ambao yeye mwenyewe P-Funk alikuwa amejiwekea kwamba hapo ukija utafanya kazi zangu, kama nikiwa nimekupa kazi utazifanya, maybe utachukua chako, kinachobakia hakikuhusu. Kwa hiyo ngoma nyingi sana pale wamepita maproducer wengi, kwa sababu kama sisi wakati tunaanza kurekodi ngoma yetu ya kwanza nakumbuka ya Wateule ambao tulifanya kwa Majani, ilikuwa na producer P-Funk na Ambrose Dunga. Dunga unajua yupo muda mrefu sana nchi toka miaka 2000 huko. Lakini pia wamepita kina Bizman pale, wamepita kina Dunga, wamepita kina Ludigo kama hivyo. Soggy naye alikuwa anapita na gusa gusa na wengine wengine wengi wamepita pale, lakini nadhani yeye Majani aliweka kwamba kitakachofanyika hapa ni cha hapa hapa, wewe utachukua chako utajikata.
Na kwa nini wewe ulienda kujikita zaidi kwa Mandugu Digital?
Yaani vitu vingi ukawa unafanya pale muziki, lakini pia mwenyewe kujifunza producer na vitu kama hivyo. Kwa nini ilikuwa Mandugu Digital?
Before Mandugu Digital ilikuwa Master J kwanza. Unajua hata wakati tunakuwa wateule, majaji ambao walitujaji sisi mpaka kushinda hilo tukio ilikuwa ni P-Funk, Master J, Ambrose Dunga na Joseph Mbilinyi Sugu. So baada ya hapo wenzangu wengine walivyoendelea kuwa na majani, mimi nika deal na Master J kwa sababu wote walitupa nafasi za kufanya kazi zetu. Lakini ukizungumzia mimi kudeal na Mandugu Digital ni kutokana na chemistry ambayo tulikuwa nayo before Mandugu Digital. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Anthony Kea. Anthony Kea yeye alikuwa ni mshikaji wangu mmoja wa Kikenya ambaye alikuwa ananikubali sana. Alikuwa anakubali sana na anaamini kwenye uwezo wangu. Kwa hivyo kipindi ambacho Majani amesign solo, amemsign J Mo, Jaffarai ameenda kufanya Niko Bize, mimi nilikuwa nimetoka nimerudi. Sasa huyu mshikaji wangu wa Kikenya huyu Anthony Kea akasema sasa inabidi na sisi tufanye cha kwetu. Tufanye nini? Mimi nitaanzisha studio. Kwa hiyo nikaa nampush tufungue studio. Kwa hiyo nilimpush tukafungua studio ambayo ilikuwa inaitwa Active Audio Station. Baada ya hapo sasa ikawa tunahitaji maproducer. Kwa hiyo tukamhitaji producer awe Ambrose Dunga. Lakini by that time Ambrose Dunga alikuwa busy, alikuwa na mix album za watu gani sijui kwa Kenya. Kwa hiyo akatuletea mdogo wake ambaye alikuwa anaitwa Shaki. Kwa hiyo tukaanza kufanya kazi na Shaki pale. Baada ya Ambrose Dunga kaakija anagusagusa time ambayo anakuja Tanzania na vitu kama hivyo. So from there ndo ikawa mimi na Mandugu Digital, na mwendo wetu ukawa mrefu kiasi hicho.
Kwenye ngoma yako ya Kinyume Nyume kuna kati ya mashairi ambayo ushawahi kuyaimba ni pamoja na shairi ambalo kama methali fulani ukasema samaki mkunje ili aingie aenee kwenye sufuria. Hilo ulikuwa unamaanisha nini?
Samaki mkuu, unajua sasa hiyo kinyume nyume zote ni methali, zote kuanzia verse ya kwanza inaanza mpaka ya mwisho zote ni methali. Lakini nilikuwa na mtazamo tofauti kidogo. Nilikuwa na mtazamo wa kwamba si methali zote zinaweza zikawa vile ambavyo zipo, tunaweza tukazitengenezea mabadiliko na bado zikawa zina make sense, lakini tukaziweka kwenye vina afu zikawa rap, tukaweka kwenye midundo ikawa muziki, umeelewa? Kwa hivyo naposema samaki mkunje ili aingie kwenye sufuria, maana yake ni kwamba si ile methali ya kawaida nasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo samaki mkunje ili aingie kwenye sufuria ili awe kwenye shape unaoitaka wewe, aingie kwenye kitu unachokitaka wewe, awe vile unavyotaka wewe. Ushanielewa bwana? Kwa sababu akinyoka hivi siingii kwenye sufuria, kwa hiyo mkunje ili aingie kwenye sufuria. Usipoziba ufa siwezi hata kuchungulia. Taka cha uvunguni babu sharti bongoe na soskela mkuu kashapagawa usau aliyoko juu, mshushe na manati tu, ukimkosa kosa mwibukio huko huko juu. Nazi mbovu ndani yako na mafuta na nguo kuazima ikichanika utalipa. Samaki mmoja kiozo unamchomoa unamtupa, walosalia wote wanawapika. Simba mwenda pole hujua na mmendea Yanga, kuuliza sio ujinga wewe, kuuliza ushamba. Ushanielewa bwana? Yeah.
Ni kitu gani ambacho wewe kinakuvutia kutoka kwa mwanamuziki wa hip hop Kalapina? Kipindi hicho anatajwa kwamba ni mmoja kati ya wanamuziki ambao kutoka kundi la kikosi cha Mizinga, mkorofi, anaweza akamteka msanii mwenzake, akampiga, akafanya vyovyote vile. Kipindi hicho, we nini kilikuwa kinakuvutia kwake?
Real life, maisha ya ukweli. Ilikuwa haina maigizo, ilikuwa kama ukimtibua akuletee unafiki, anakuonyesha kama umemtibua na anakupa adhabu ambayo unastahili. Yeye anahisi kama unaistahili, basi anakuzawadia hiyo adhabu.
Ushawahi kushuhudia tukio gani ambalo lilifanya Kalapina ambalo labda lilikusikitisha au lilikufurahisha?
Mimi matukio nimekuwa nikiyasikia tu, nilikuwa napishana nayo, naweza kusema matukio mengi yalikuwa napata kusikia tu, jana ilikuwa hivi, au bwana Pina hapa katoka kufa hivi, mimi nasikia hivi. Mengi nilikuwa nayasikia, sijawahi kushuhudia.
Wakati nyinyi mnafanya sana, mnachonga sana barabara ya muziki wa Bongo Flava na hip hop, mitandao ya simu ilikuwa haijafika. Kwa maana simu zenyewe tulikuwa tunatumia bila kuwa na internet. Na internet unaenda labda internet cafe zilikuwa chache sana, 2 au 3 Bongo.
Sasa hivi wanamuziki wanafanya na vitu vinakwenda sana viral kwa sababu ya mitandao. Kwa maana internet kila sehemu, ukiweka ngoma inaondoka, au sio bwana, unauza kwenye ma YouTube, unatangazia watu kama unaachia ngoma kwenye ma Instagram, mtu anapata taarifa muda huo, haina haja ya kupeleka tena kama zamani CD kwenye radio ndio zianze kusikika. Unadhani mlichokuwa mnakifanya nyinyi na wanachokifanya wasanii wa sasa hivi, yani our upcoming ambao nyinyi mwatengenezea barabara, kuna kitu ambacho mmekifanya nyinyi wao hawajafanya, au kuna kitu ambacho wao wanakifanya nyinyi hamkuwahi kukifanya before?
Vitu ambavyo wao wanafanya sasa hivi nadhani wao wamekuwa muziki kidogo, drama nyingi. Hiyo nadhani ndio vitu ambavyo wao wanafanya, si hatukuwa tunafanya. Sisi ilikuwa muziki sana, drama bahati mbaya.
Ukisema hivyo una maana gani?
Maana ya kwamba hatukuwa tunafanya kitu kwa makusudi ya jamii kibaya ama cha kimieusho kwa makusudi ya jamii ione. Isipokuwa sasa hivi watu wanafanya vitu vya kimieusho au vibaya kwa makusudi ya jamii ione nje ya muziki wao. Kwa hiyo sanaa nadhani imekuwa inaendeshwa sana na vitu vingine. Sasa hivi labda wanasema ndio hiyo showbiz sijui labda au wanaenda na hiyo fake it until you make it, yani kumaanisha kwamba ongopa ongopa mpaka iwe.
Unadhani nyinyi mtu akitokea akisema kwamba, au kwa sababu tunaona comment mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakuambia bwana Mchizi Mox achane na muziki, style yake ya kizamani, labda abadilike aondoke na style ya sasa hivi. Comment yako ni ipi ukiona comment za namna hiyo?
Sasa mimi hiyo sijawahi kukutana nayo, kwa mimi sijawahi kuambiwa hivyo wala sijawahi kushambuliwa hivyo, kwa hiyo nakosa la kusema hapo,
Na akitokea mtu akisema kwamba wanamuziki wa zamani wanaimba kizamani, wabadilike waendane na soko lilipo sasa hivi, wewe kama kaka mkubwa ambaye umechonga barabara kwa muda mrefu, umekaa kwenye kiwanda cha Bongo Flava na industry ya bongo ya hip hop kwa muda mrefu, kauli zako zinakuwa zipi?
kwa sababu labda washabiki wao wanataka wale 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 washikaji zao wa zamani, ndio kitu ambacho labda wanataka kukisikia kutoka kwa wanamuziki wao wa zamani, kwa sababu washabiki wa wanamuziki wa zamani ndio hao ambao watu wazima sasa hivi unawaona, ambao sio kwamba wamekufa, washabiki wao wapo, ujue watu wa sisi, yani washabiki wetu wapo, alafu ndo hao washua unawaona wafanya biashara, wabunge, mawaziri, watu tayari wana mitikasi zao na vitu vingi wanavyopenda kuvisikia ni vile vitu ambavyo walivimiss muda mrefu ambao ulipita, au vitu ambavyo uliwakuza, umenielewa eh? Kwa hivyo unakuta sometimes watu wanajaribu kubadilika, afu wanaambia ah, bwana hiyo sio hiyo, yani sisi tunakutaka yule bwana, sisi tunamtaka Inspector Haruni yule wa madikodiko nini mapokopoko manjali na vitu kama hivyo, ushaelewa eh? Kwa hiyo kama mtu anasikia kwamba huyu ana sound kizamani, basi hiyo sio za kwake. Unajua sio kila muziki wa kwako. Au mimi sio kwamba nikitoa kibao chochote kitakuwa cha kila mshabiki wangu. Kuna vingine vitakuwa vitawachukua watu wangu na ambao nimewalenga, na kuna vingine vitakuwa sio, kuna vibao vingine vitakuwa sio vya kwao, na wao watakuja watapewa vya kwao. Ndio maana unaona kila siku nyimbo, mtu afanye nyimbo moja akaishi nayo milele. Ndio maana nyimbo kila siku zinakuwa zinafanyika fanyika, kwa sababu leo hii itawateka hii ya watoto na watu wazima, hii hapa itakuwa machizi hip hop peke yake, watu wa kawaida watakapo sio ngoma yao, umenielewa bwana. Hii hapa itakuwa ya jamii yote, paka yani yule mwananchi wa kawaida ambaye yani hata sio chizi hip hop naye akaikubali akaifurahia, umenielewa bwana. Na hii hapa ita sound old school, itawakumbusha watu zama zile. Hii hapa ita sound new school kwa ajili ya kuwapata hawa vijana wa sasa hivi. So ndio maana watu wanaendelea kufanya.
Tulimsikia Fid Q kwenye siku ya Wachonga ambapo mlikuwa mnatangaza tarehe ya sherehe zenu na concert zenu ambazo zinaanzia Mlimani City tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026, show ya kwanza inaanza kugongwa, akisema Ngosha anasema wasanii wa sasa hivi hawaimbi mapenzi, wanaimba ngono. Kwako ili sound vipi kwenye sikio lako na ulihisi ni kitu gani ambacho alikuwa anapeleka ujumbe kwa watu?
Ameongea kitu ambacho mimi mwenyewe nimesha kuongea sana kwenye vyombo vya habari. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakijua kwa sababu ni kweli zimeshaisha idea za mapenzi. Sasa nadhani wanaingia deep sana kutaka kuelezea vitendo vyenyewe vinafanyika namna gani, umeshanielewa? Kwa sababu tu wameng'ang'ania sana kwenye hiyo engo, yani Wanamuziki sasa hivi engo yao imekuwa ni hiyo tu ya nakupenda nakupenda, zilikuwa nakupenda nyingi, afu hapa katikati kukaa na upepo wa umenikimbia, umeniacha, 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 afu sasa ndo kuna upepo wa sasa vitendo vyenyewe sasa vinaongelewa, ichomeke sijui nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna ya kurekebisha vile vitu ambavyo wanavifanya, kwa sababu mapenzi yana engo nyingi, lakini pia bado kuna vitu vingi sana vya kuongea katika jamii tunazoishi. Ushanielewa bwana? Umeona watu tunaimba chupa nyingine, sijui umeelewa? Watu umeona watu niongeleaje, afu nikaiongelea kamera bwana, kamera right action, sijui umeelewa bwana, na vitu kama hivyo.
Chupa nyingine bwana.
Vipo vitu vingi sana bado vya kuongea, na isitoshe unajua kinachokuja mbele ni kibaya zaidi kwenye jamii ambayo inakuwa haswa ya watoto wetu, kwa sababu hizi ngoma unajua za hizo zinazoongelea ngono zinachezwa kwenye vyombo vya habari na watoto wanazisikia na watoto wanakuwa nazo. Inafika time sasa unakuta mtoto wako anaimba au mtoto wa jirani anaimba, alafu vitu anavyoviimba time hiyo anaweza akanavijua kama vibaya au anaweza akahajui kama ni vibaya. Kwa hiyo lakini kuna wakati itafika atajua kama hivi vitu vilikuwa vibaya, na kwa hiyo hiyo itakuwa ni moja ya kumchochea yeye kuanza kufanya vitu ambavyo havipo ndani ya umri wake kwa wakati wa mapema sana, kwa sababu atakuwa anaona mbona poa tu, mbona iba ngoma hata baba hata anasikilizaga anawekaga sebuleni nini, tunaisikiaga kwenye party, kwenye sherehe huku na kule, vitu kama hivyo. Sidhani kama vinakuwa vinaijenga jamii yetu inayofuatia. Ujue tutakuja kuwa na kizazi cha kimieusho sana kuanzia hapo 2030 kwenda mbele, tutakuwa na jamii moja ya kimieusho sana sana ambayo haina noma, haijishtukii wala haioni hatari.
Nilifurahishwa sana na dress code ambazo mlikuwa mmepiga siku hiyo, basi wakongwe mmekutana nini, mmekula vyuti vyeusi, hamna habari, na sehemu yenyewe ya ki-VIP kuonyesha kwamba mnakuja lakini sio kinyonge sana. Show yenu ya kwanza tarehe 10 ya mwezi wa 7 kwamba mmejipanga kama kodi za kukutana tu siku ya kwanza na kutangaza show zilikuwa vile, tunategemea siku ya show yenyewe itakuwa ni hatari sana. Wewe kama mkongwe ambaye unakwenda kwenye show kubwa, una watu wengi wa kuwatazama kama marafiki zako ambao wamefanya muziki muda mrefu, lakini nataka unipe top 5 ya watu ambao unawasubiria kwenye show kuwaona, lakini wewe mwenyewe umejipangaje na show?
Tuzungumzie mimi nilivyojipanga. Mimi sinaga top 5, yani mimi kila mwanamuziki ambaye amewahi kufanya ngoma niloipenda basi namwekaga kwenye level ya juu. Sinaga namba 1, namba 2, namba 3, wala sinaga kiboko zaidi. Kwa sababu ukisema kiboko zaidi, kiboko zaidi wanajiona mimi. Umenielewa? Hasa baada ya mimi sijui nani. Lakini tukiongelea jinsi ambavyo nimejipanga na hii show, unajua sio show ndogo. Na nimekuwepo kwenye muziki kwa takribani miaka 27. Si ushanielewa, katika hii 30 ya Bongo Flava, basi mimi nina 26, 27 ndani yake, umenielewa? Kwa hivyo nimehudhuria majukwaa mengi sana, mengi sana ya muziki ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na kinakachokuja kufanyika sisi wenyewe wote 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 toka tunapewa huo mchongo na tuna saini mchongo, tuliambiwa na tulitaka kufanya kitu ambacho watu hawajawahi kukiona, kitu ambacho sio cha kawaida, kitu ambacho watu wamemiss kukiona, kuanzia zile ngoma zenyewe, lakini hata maonyesho yenyewe tunakwenda kuyafanya. Kama mimi binafsi mimi mwanangu, washikaji zangu njooni, yani washikaji zangu njooni, kuna kitu kitafanyika.
Huyo ni MCHIZI MOX. Bana, tunakwenda kusikiza kidogo akapela mbili tatu kutoka kwa MCHIZI MOX, atukumbushe na mangoma yake ambayo tunayasubiri pale Mlimani City tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026. Twenzetu.
Unajua kama kawaida tutakavyoanza itakuwa nawauliza vipi mambo, masela vipi mambo, masista du vipi mambo, semen bas vipi mambo, na wazee vipi mambo, kina mama vipi mambo, na watoto vipi mambo, semen bas vipi mambo.
Hoa.
Bwana dude kama hilo, lakini nasema hivi, huyu deme wa kwangu na hapo alipo tayari ana mimba yangu, nakataa huyu dem sio wa kwako, na hiyo mimba ni ya kwangu sio ya kwako.
Bwana, chupa nyingine bwana, chupa nyingine bwana, tingisha kama imekuisha. Bwana, siku hiyo unajua itakuwa watu watajichanganya, kina baba kina mama, wavulana wasichana, mapigo ya kila namna, tutakula tungi sana, walete manyama nyama, wakati wa kujichana haina haja kujibana. Jijini Dar es Salaam maisha ni ghali sana, lakini cheki bwana, mtu basi taja sana, maisha matamu sana lakini mafupi sana, yani kama chupi bwana, cheki yanavotu bwana. Bwana, vitu viko vingi sana unajua vya kufanya kama mama kinyume nyume, mambo vipi, lakini bila kusahau mikasi. Mikasi mnajua bwana, dereva funga brake, tushafika kwenye party. Bwana, kumbe bonge la party. Check madem kibao tadhani kitchen party. Check lile anti lova skin tight. Na vitu kama hivyo, vitu vitakuwa vingi sana, watu wataenjoy na zitakuwa show ambayo hamjawahi kuishuhudia kutoka kwangu, lakini nadhani hata wenzangu pia wamejipanga vilivyo.
Noma sana. Mtu anaweza kujiuliza kwani Mchizi Mox kilevi chake kikubwa ni nini?
Kilevi changu kikubwa pombe tu wanazokunywa watu wengine na mimi nakunywa.
Kitu kimoja ambacho kinakukumbusha marehemu Albert Mangwea.
Ucheshi, good time, full time, kutopenda unyonge kwenye maisha. Yani aliishi kama mshua wakati sio mshua kamili. Yani alikuwa sio mnyonge, aliishi kama bonge moja la tajiri na alikuwa mtu wa furaha muda wote.
Tukio lako moja ambalo ushakulifanya kwenye mziki likakuletea noma, likakuletea furaha,
Matukio ni mengi, moja sio litakopolipi, lakini kwenye muziki na siku yangu pendwa kabisa ni ile siku ambayo tunateuliwa kwa wateule, yani nasimama mbele ya maproducer wakubwa nchi hii, alafu anasema yeah, you deserve to be number one.
ilikuwaje hiyo?
Ilikuwa babu kubwa, makamuzi alikuwa marefu makubwa na ya kupendeza, na alimkosha kila mtu alikopo pale, kiasi kwamba hata tulivyotangazwa kwa wateule ndo nini Sua Celibas tumeshinda before kwa wateule, kila mtu alikubali. Haikukuwa na manunguniko, hakukuwa na ubishi, hakukuwa na masikitiko kwa mtu yeyote, kuanzia washabiki mpaka washiriki wenyewe ambao walikuwa wapinzani wetu.
Na wote kipindi hicho mlikuwa mnasoma sekondari.
Yeah, wote tulikuwa tunasoma, na kama unavyojua mimi Jaffarai JMO, sisi wote ni left handed, na marehemu Maktub sisi mashoto. Kwa hiyo kwenye kundi letu la watu sita, watu wanne tulikuwa tunatumia mkono wa kushoto.
Noma sana. Kuna siri gani ya mkono wa kushoto? Wote hapo wote mmekuwa wateule kwenye kundi moja, na marehemu Mark 2B akiwa pia producer kwa Enrico pale, ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Kwa nini hii mkono wa kushoto ina siri yoyote kwenu nyinyi au ndio nyota ya mchezo?
Anadhani nyota mchezo Mwenyezi Mungu tu aliamua kutukutanisha hivyo, lakini sio kwa kupanga, sio kwa kujiandaa wala nini, tulijikuta tumekutanishwa kistaili hiyo tu.
Kwenye meza ya majaji kuna Mr. Two Sugu, lakini kuna Master J, kuna producer Prefunk Majani na mwingine kama nimemsahau, lakini Dunga, Ambrose Dunga producer pia. Nani ambaye nyinyi binafsi mlikuwa mkiwa mbele yake mnaona ule itakuwa noma kwa upande wako?
Asi tuliingia bila hofu ya kumwogopa mtu yeyote, kuanzia majaji paka wasanii waliokuwepo. Na uzuri ni kwamba before hatujashiriki hata hayo mashindano yenyewe, si tayari tulikuwa tunaonekanaga si wakali, yani si noma, yani si tayari wasanii wenzetu wengi walikuwa wanatuheshimu kwamba jamaa noma.
Stories zinasema kwamba kushinda kwenu ndio mkajiita wateule. Kuna ukweli kuhusiana na hiyo story?
Ni kweli kabisa, baada ya kushinda, kwa sababu mimi JMO Jaffarai na Kevin Kimali tulikuwa na kundi letu linaitwa Sua Celibas, ambao ndo tulienda tukashiriki sasa hayo mashindano. Kwa hiyo baada ya kushinda pale tukakutanishwa na Solo Thang ambaye alishika nafasi ya pili, lakini Maktub alishika nafasi ya kwanza kwenye Raga Dancehall, na dada mwingine marehemu pia alichukua nafasi ya pili kwenye Raga Dancehall, na marehemu alikuwa anaitwa Lady Lou. Kwa hivyo baada ya pale tukawa na zawadi za kwenda kurekodi, kwa tukaenda kwa P-Funk kurekodi, na baada ya kurekodi wimbo wa pamoja ikawa sasa tuseme nani ameimba huu wimbo tukiupeleka radio. Kwa hiyo mwenzetu mmoja Kevin Kimali akasema sisi bwana, usiku wa jana sisi tumeteuliwa. Maana ilikuwa kesho yake tu baada ya kuna nini, akasema kama si jana tumeteuliwa basi sisi ni wateule. So from there wateule ikaanza.
Ndio goma la tumerudi tena.
Goma la kwanza lilikuwa inaitwa Hip Hop na Raga.
Goma la pili,
Goma la pili lilikuwa Watu Kibao.
na ile tumerudi tena ilikuwa ni ngoma ya ngapi?
Hiyo ilikuwa ni ngoma ya tatu. Ngoma ya nne kwanza.
Bana, mimi nimefurahi sana kupiga story na kakangu Mchizi Mox. Nimepiga story nyingi sana hapa.
Neno lako moja kuelekea tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026 kwenye Big Show ya Wachonga miaka 30.
Bwana, tarehe 10 ya mwezi wa 7 Mlimani City is the place to be. Yani hakikisha hutaki kukosa hiyo. Sisi tutakachokifanya tutaenda kukupa kumbukumbu zako nzuri ambazo usingependa kuzisahau. Unajua watu wetu wengi mna kumbukumbu nzuri na sisi kwa mengi mazuri ambayo tulishiriki pamoja, manake wengi tumekuwa pamoja, tumekuwa tukiwaburudisha, tumekuwa tukiwafurahisha. Kwa hiyo tuenze tu tukakumbuke kumbukumbu zetu za utotoni, za ujanani, lakini pia tu share moments za kuwa pamoja, manake wengi pia hatujakutana kwa kipindi kirefu pamoja. Tukumbuke vile ambavyo tulikuwa tunakutana kwenye concerts, kwenye party na vitu kama hivyo pamoja zamani sana. Njoni tukumbuke maisha yetu ya utoto, ujinga wetu, ujanja wetu, ufala wetu na kila kitu wetu, machino wetu na kila kitu chetu, kabla ambavyo ilikuwa kabla ya watu wote sasa kwa kila mtu kuanza kuchukua njia yake ya maisha, kipindi ambacho tulikuwa karibu kila kitu tunachofanya kilikuwa kinafanana kabla hatujaanza kila mtu kuchukua njia yake ya maisha. Basi tuanze tu tukakumbuke yale ambayo tulikuwa tunayafanya, yale ambayo tulikuwa tunaenjoy, lakini yale ambayo yalikuwa yanatufurahisha na kutupa hope ya sisi kuendelea kuwa ambavyo tupo.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.